Asante, habari za asubuhi.
Hapa ni salama sana. Habari ya utokako?
Salama,
Maanake muda wa kusubiri umekuwa mrefu.
nimetoka Njombe.
Toka Njombe. Nilikuwa namwambia huyu producer kwamba bwana, nimemwona Msigwa Njombe jana jamani. Mna uhakika yuko mjini hapa? Ila hongera sana bwana na karibu tena. Karibu tuzungumze. Hongera kwa kazi.
Asante.
Jua huo mchaka mchaka wa kutokea Njombe mpaka kufika Mikocheni sio rahisi kwa mtu ambaye haipendi.
Na kazi zinazoendelea Dar es Salaam, najua Dar es Salaam inajengwa barabara kila mahali. Kwa kidogo imekuwa changamoto, lakini inshallah kazi zinakwenda mwishoni mwishoni, nyingi ziko 70%, 80%, kwa hiyo wakati wote kutafunguka.
Imekuwa changamoto. Itakuwa sawa.
Nimefurahi umeligusia hilo na hata umezungumza kwamba nyingi ziko 70% na kitu kama hicho. Hii barabara ya Bagamoyo, moja kitu ambacho kinazungumzwa kama ulivyojionea mheshimiwa ni kwamba haikamiliki.
Ndio maswali ya watu. Mbona mchakato kuna
Tuko muda mrefu tangu
Kulikuwa na
siku inaenda
izungumzwe.
changamoto kidogo kwa mkandarasi anayejenga barabara hii na serikali ilichukua hatua. Mkandarasi anayejenga hii barabara ni Mchina. Moja kati ya hatua ambazo zilichukuliwa na serikali baada ya kuona kwamba kumekuwa na ucheleweshaji, maanake tungeweza kufanya mambo mawili.
Ndio.
Kwanza kumchukulia hatua za kimkataba ambazo madhara yake ni kwamba mradi unachelewa na kuna kuwa pia na uwezekano wa kuwepo masuala ya kisheria.
Hatua.
Kwa serikali ilifanya mawasiliano na ubalozi wa China na tukazungumza nao. Wakati fulani mliona mkuu wa mkoa Bwana Albert
Nakumbuka ile.
Pita ile.
Chalamila alipita pale, akazungumza nao, akatoa maelekezo ya serikali. Tunafurahi kwamba sasa kasi imekuwa kubwa, wanakwenda vizuri. Sehemu kubwa ya barabara kazi zimechangamka sana katika kipindi cha miezi mitatu minne iliyopita, na tunataraji sasa hivi watamaliza ndani ya muda ambao tumewapangia sasa.
Kwa mambo yatakuwa shwari.
Yatakuwa shwari. Ni kazi ya barabara. Ilikuwa lazima tujenge kwa sababu watu wasisahau kwamba barabara hii ya Bagamoyo ilikuwa ya njia mbili tu
Na moja kitu ambacho mimi ni mkazi wa Boko na Bunju. Kwa hiyo tunafahamu hiki ambacho nakizungumza msemaji wa serikali. Adha tulikuwa tunaipitia kwenye ishu ya utengenezaji, hilo ni kongole. Lazima tulizungumze bayana. Na ufafanuzi ambao umeutoa sasa kwamba bwana utakamilika kwa minajili mlivyokubaliana, sisi tunasubiri hilo.
Na hakuna mazuri ambayo yanakuja bila kuumiza kidogo wakati fulani.
kabisa. Na sasa tumemwelekeza mkandarasi anafanya kazi saa 24. Ukiangalia maeneo mengi pale, ukipita mpaka usiku unakuta vijana.
Ndio.
Mimi nimepita kama siku 4 zilizopita nimepita barabara hii. Unaona vijana wanafanya kazi usiku. Kwa hiyo anatekeleza maelekezo ambayo serikali imempa. Kazi hii ikikamilika tutakuwa na njia ya barabara 6.
Yes, kutakuwa na mwendo kasi, alafu kutakuwa za kurudi.
Tutakuwa na mbili za kwenda, mbili za kurudi za magari na mwendo kasi barabara mbili.
Mwendo kasi, kwa itakuwa simple.
Sasa tumeongeza kutoka barabara mbili, njia mbili, tunakwenda njia 6.
Sita. Uhakika huo.
Safi. Kwenye hilo safi.
Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni ishu ya mafuta ambayo imekwenda kugusa sasa hivi mpaka gharama za vitu vingine vingi tu vimeanza kupaa.
Yes.
Bei ya mafuta ukilinganisha mwezi uliopita mwezi huu tumeongeza tena, imeongezeka kidogo. Tunaelewa sababu ni nini, kila mtu anafahamu na mapambano yanaendelea. Hongera sana serikali, kwanza nimeona juzi mnathibitisha kwamba hakutakuwa na shida ya upatikanaji, hiyo ipo, mafuta yapo tu. Lakini swali langu limekuwa kwenye udhibiti wa bei za vitu vingine. Tunafahamu kwa mfano kwenye nauli, EWURA wametangaza nauli zao, lakini kuna vitu vingine mtaani huku mpaka unashtuka sema hiki na chenyewe mafuta.
Tayari ilipanda.
Kuna udhibiti wa kuangalia pia maeneo mengine, kwa mfano ya vyakula na nini, watu wasianze kutumia hii kama sababu ya kuwatesa Watanzania.
Mwanya.
Ni kweli. Kwanza umeisema vizuri kwamba bahati mbaya Tanzania sio wazalishaji wa mafuta. Mafuta sisi tunaagiza, na mafuta yanapokuja bei zikibadilika kwenye masoko ya kimataifa, na huku kwetu pia zinabadilika. Najua kumekuwa na mjadala kwa nini vita imeanza hapo hapo na bei zikabadilika hapo hapo.
Kwa hiyo.
Serikali imetoa maelezo mara nyingi sana juu ya vigezo vinavyotumika kukokotoa bei za mafuta, na mimi nisingependa kumaliza muda wako kurudia yale
Ndio. Kurudia tena. Yes.
Kweli.
ambayo tayari yameshasemwa.
Shazungumzwa.
Na la pili ni juu ya bei za bidhaa. Sasa Tanzania sisi nchi yetu tuliamua kwamba kuwe na uhuru wa upangaji wa bei.
Wa bei.
Tumeweka udhibiti kwenye baadhi ya bidhaa kutokana na tathmini ambayo serikali ilifanya na sheria ambazo tumejiwekea kwenye baadhi, ndio unaweza kuona kwenye mafuta, kwenye maji, kwenye usafiri.
Lakini sasa hatuwezi tukaweka udhibiti kwenye bei zote za bidhaa. Maana watu ni lazima pia watambue leo hii serikali unaweza ukaja ukasema bei ya mchele itakuwa shilingi 1500. Sawa. Umetangaza bei hiyo leo. Kesho mchele umezalishwa mwingi sana.
Mwisho
Watu wataenda kuuza 1500 badala ya kuuza shilingi 900.
uko sokoni wa kutosha. Yes.
Kwa hiyo tukasema kuwe na uhuru wa soko. Watu wapange wenyewe. Lakini pale kunapofika mahali ambapo kuna kuwa na bidhaa ambayo ina, wazungu wanasema wafanyabiashara wanafanya cartel, yani wanapanga bei, yani wanakubaliana wafanyabiashara hawa na bwana, sikizeni hapa tukomae bei hii. Hapo serikali inaingilia kati, na pale itakapokuwa imelazimu kuwa na udhibiti kabisa wa kisheria kwenye eneo hilo tunafanya.
Inaingia sasa.
Lakini ningependa kuchukua nafasi hii kuambia, kuwaomba wanaofanya biashara, wanaotoa huduma mbalimbali, tusitumie hiki kama kigezo. Na pale kunapokuwa na bei za mlipuko kupita maelezo, wananchi tutoe taarifa kwa viongozi na viongozi watafanya ufuatiliaji. Zipo hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa katika masoko mbalimbali za kuhakikisha bei haziwi za kuwakomesha wananchi. Na mamlaka hayo viongozi wetu wanayo, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya. Lakini ni kweli kwamba kupanda kwa bei za mafuta kumeleta athari kubwa, na kama ilivyo kwenye maeneo mengine yote duniani, sio kwamba ni Tanzania peke yake.
Mataifa mengi sana.
Kote kote.
Tatizo limetokea, dunia nzima imetikiswa, kila mmoja ameguswa. Tuombe tu Mwenyezi Mungu kwamba hawa jamaa na hiyo vita yao huko yaishe, mafuta yarudi kwenye bei zake, mambo mengine yatarudi kwenye utaratibu.
Kuna mkakati wote wa serikali wa walau kulainisha hili kwa ndani sisi wenyewe?
Kumekuwa na mawazo mengi ambayo ndani ya serikali tunayaangalia. Moja, watu wengi wamezungumza sana kuhusu kutoa ruzuku kwenye mafuta.
Ruzuku.
Lakini sasa unajua bajeti ya serikali inavyofanya kazi. Kila tozo iliyowekwa kwenye bidhaa yoyote ile ya serikali, sio mafuta tu, ina majukumu yake ya kutekeleza. Ukitoa leo ruzuku kwenye mafuta, hizo fedha manake umezitoa kwenye huduma nyingine, unazileta kwenye mafuta.
Nyingine.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kama vile kuna nafuu kwenye mafuta, lakini kumbe tumesababisha dawa zipungue hospitali, tumesababisha utekelezaji wa miradi ya maji ukwame, tumesababisha barabara zisijengwe, tumesababisha madhara mengine mengi.
Kumbe kuna eneo lingine linaumia.
Kwa hiyo ni tathmini kubwa ambayo inafanyika. Unaweza ukaamua kuja kufurahisha genge ili watu wafurahi, ukaambia bwana, kuanzia sasa mafuta tunaweka ruzuku kiasi hiki, lakini huku ndani kuna vitu vingine vitatokea vya kuwaumiza tena wananchi. Kwa wakati mwingine serikali inafanya tathmini na kuona kwenye mazingira haya ni bora tuende na hii hali wakati tunaendelea kutafuta namna bora zaidi ya kukabiliana nayo. Kwa wakati huu, kwa sababu hakuna mtu alitegemea kwamba hii vita ingelipuka.
Ndio.
Ingekuwa ni kitu tumekijua miaka 10, 5 iliyopita, si mnajipanga kibajeti kwamba jamani kuna vita itakuja kati ya kina fulani na fulani italeta madhara haya na haya. Kwa hiyo sasa tunakuwa na zile fedha kwenye bajeti, tunakuwa na zile fedha za dharura za kawaida. Lakini sio kwa kiwango kikubwa ambacho kimejitokeza safari hii kwenye madhara ambayo tumeyapata kwenye mafuta. Kwa hiyo nitaka niwaombe wananchi, ni kweli ni athari zimejitokeza, tunaziona kama serikali, tunafanya tathmini, lakini uamuzi wetu wa kutotoa ruzuku kwa sasa haijafanyika kwa sababu serikali haijui maumivu wanayopata wananchi. Hapana, ni kwamba serikali imefanya tathmini na kuona kama tutatoa fedha sehemu nyingine tutaleta athari huko na tukaleta huko ambako pengine tunaweza tukaona kama imepunguza bei, lakini
Sehemu nyingine.
Lakini kuna shida sehemu nyingine.
kwingine kumeumia.
Sawa, tupe taarifa kutokea Yas wakati tunaendelea ndugu yangu.
Sawa sawa. Bana, wahenga wanasema unajua eh? Ukiona vinaelea ujue vimeundwa.
Vimeundwa.
Sasa huu ndio msemo na ndio maana halisi kabisa bwana ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas ambao huu bwana umesukwa kwa muda mrefu sana mjomba. Ili kukidhi mahitaji muhimu kabisa ikiwemo yale ya kidijitali ya Watanzania. Sasa tuko tayari bwana kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao huu ni mtandao wa Yas pekee. Chana mitandao mingine huko.
Ndio.
Yas pekee, peke yake.
Huo ni peke yake.
Kwa tunapozungumzia bwana mtandao wa viwango Tanzania mjomba, tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano. Lakini sio hivyo tu, mtandao wetu bwana wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Alafu sio hivyo, Minara yetu bwana ya mawasiliano ni zaidi ya 4800, ambapo hii bwana ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wote Tanzania. Umeona uzuri huo? Lakini mtandao wetu bwana una kasi na Watanzania ile ambayo wanatakiwa kuipata wanaostahili ili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi bwana za kutosha kabisa kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi bwana kuhusiana na mtandao wa viwango Tanzania, hatuzungumzi tu hivi, tafiti, tathmini ya kutosha kabisa, na ndio maana tunayazungumza haya. Lakini kumbuka ubora wa mtandao wetu bwana pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi. Umeona hapo. Sasa unaweza kuwa unajiuliza bwana, tumefikiaje viwango hivi? Ni muhimu kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambao bwana tulioyafanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania, wewe rafiki yangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, upate huduma bora kabisa za kiwango cha juu kabisa za kimataifa, yani huduma za viwango. Sasa bwana, tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo hii ujionee bana utofauti na uendelee kutumia viwango unavyostahili.